Klabu ya KRC Genk tokea Ubelgiji imetuma tena ofa kwa Elie Mpanzu ambapo mwishoni mwa mwaka 2024 Elie Mpanzu alipita na alifanya majaribio katika klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji. Katika kufanya majaribio hayo, ingawa Elie Mpanzu hakufanikiwa kusaini mkataba wote na klabu hiyo, klabu hiyo ilimpongeza kwa uwezo wake ambao aliweza kuonyesha mkubwa na ikamwahidi kuendelea kufuatilia maendeleo yake, kwani kilichomkwamisha kwa wakati huu haikuwa uwezo bali ni hali ya utimamu wa mwili, yani tunasema ni fitness level. Lakini sasa kwa mjibu wa taarifa ambazo zipo zinadai kwamba klabu ya Simba imeweza kupokea maombi kadhaa ya kumnasa winga huyo, ikiwa ni pamoja na maombi kutoka KRC Genk ambao bado wanaamini katika uwezo wa Elie Mpanzu, ambapo kuna klabu kadhaa ambazo zimetuma maombi zikiwemo klabu nne, klabu zaidi ya mbili kutokea nje na klabu moja kutokea hapa Tanzania, huku wengi wakiamini kwamba uwezo wa Elie Mpanzu ni mkubwa zaidi endapo atapata muunganiko mzuri wa wachezaji. Elie Mpanzu ambaye alijiunga na Simba Sport Club mwaka 2024 kwenye dirisha dogo la mwezi Disemba na kutumikia klabu ya Simba Sport Club kwa michuano mbalimbali ikiwemo kufanikisha klabu ya Simba kuweza kuingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kufanya Simba iweze kuingia kwa mara ya pili katika historia yake kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na kuambulia patupu kwa kuvaa medali. Safari hii timu ya KRC Genk tokea Ubelgiji imeweza kutuma tena ofa kwa mara ya pili kwa klabu ya Simba ili waweze kumnasa mchezaji huyo wa klabu ya Simba kwa sasa ambaye anatumikia miamba hiyo ya Msimbazi.